Naam, katika ukanda wa Afrika Mashariki kutokea kule Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta amesimamisha mikusanyiko yote kutokana na hofu ya ugonjwa wa korona, ambapo mpaka sasa wagonjwa kadhaa wameshapatikana katika taifa la Kenya wakiugua korona. Nako kule Tanzania tunayo habari kwamba Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais huyu wa Jamhuri ya Watu wa Tanzania, na yeye amepiga marufuku maandamano, akianzia na swala la kuahirisha mbio za Mwenge, na matokeo yake fedha za mbio za Mwenge zitaelekezwa katika hospitali katika kuhakikisha wanajiandaa na mapambano ya ugonjwa huu wa korona. Lakini kama hili halitoshi, ni kwamba mambo mengi yameendelea kufanyika katika mataifa mbalimbali katika kuhakikisha wanapambana na ugonjwa huu ama virusi hivi vya corona virus. Na leo basi, hebu ngoja tuangazie kule nchini Kenya, lakini pia tutaangalia kile ambacho marais hao wawili wa Afrika Mashariki wameweza kuzungumza katika nchi zao.
As number 5, government offices, businesses, and companies are encouraged to allow employees to work from home, with the exception of employees working in critical or essential services.
Rais Uhuru Muigai Kenyatta ametoa tahadhari hiyo baada ya kuwepo kwa mlipuko wa virusi ya korona, ambapo amewataka waajiri kuwaruhusu wafanyakazi wao kufanya kazi kutokea majumbani mwao kuepukana na swala hili la corona virus. Na baada ya kumaliza kule nchini Kenya, hebu turudi sasa katika taifa la Tanzania ambapo Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli naye alikuwa na yake ya kuzungumza.
Lakini nafahamu sehemu nyingine ambayo inakusanya watu wengi ni Mwenge. Na Mwenge ulitakiwa kuwashwa hivi karibuni kule Zanzibar ili uzunguke katika nchi nzima. Kwa mamlaka nilionayo, Mwenge mwaka huu hautakimbizwa mpaka hili swala la ugonjwa kama huu litakapokoma na litakapohakikisha kabisa kwamba halipo. Kwa sababu tukikimbiza Mwenge, na Mwenge unakusanya watu wengi, na inawezekana hata atakayeushika akakuta na korona, maana yake kila mkoa sasa utakuwa ni mwenge wa kuwasha amani na matumaini, ukageuka ukawa mwenge wa kuhatarisha maisha ya Watanzania. Kwa hiyo nimeamua, nimelifikiria leo hili usiku na nimezungumza na wenzangu, waziri mkuu pamoja na makamu wa rais. Kwa hiyo mwenge hatutauwasha, hautakimbizwa mpaka tuhakikishe tatizo la korona limeisha. Lakini zile hela zilizokuwa zimepangwa kwa ajili ya kukimbiza mwenge zipelekwe Wizara ya Afya kwa ajili ya maandalizi ya wagonjwa watakaopatikana na korona, zikasaidie kuokoa mioyo ya Watanzania. Kwa hiyo mwenge utakaa hivyo hivyo, sisi tunataka maisha ya Watanzania. Kwa hiyo waliokuwa wamezoea kulia kwenye mwenge walie tu. Mwenge oye! Lakini kama hatua hizi za korona zikaisha kabisa, tunaweza tukaamua tukakimbiza hata kwa siku 3 au kwa siku ngapi. Lakini kwa sasa hivi hakuna kukimbiza.
Naam, basi kama ambavyo imeweza kusikia kauli ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika tahadhari dhidi ya virusi vya korona ambavyo vimekuwa ni tishio duniani. Na